Anampa masharti, utaleta ng'ombe, tutamchinjia huyu, utamfanya nini? Kwa hivyo anakubali na yule mtu binadamu Muislamu huyu anakubali kufanya shirki aina kama hii. Kwa hivyo yeye anaingizwa katika mtego na yeye hakubali kuingiza peke yake, ndio kama Ibilisi kule. Siku ya Kiyama ataruka atasema, fala talumuni walumu anfusakum, sinlaumu laumu nafsi, ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi, siwezi kukusaidieni leo wala nyinyi hamwezi kunisaidia, wenyewe mmejiingiza katika mtego, mimi siwezi kuwasaidia. Kwa hivyo na mchawi naye huyu siku ya Kiyama naye atakuja kuruka, atasema tulifanya contract. Kwa hivyo aidha yeye anamkufuru Mwenyezi Mungu kusema kakubali kukufuru Mwenyezi Mungu kwa maneno, au yati bi a'mal sariha fi riddatihi fi kufrihi minha, au atafanya vitendo ambavyo viko wazi wazi, Sheikh anasema ambazo vinakuwa nini? Arridda. Ma maana ridda? Apostle. Maanake hii ni mtu kufanya nini? Kurtadi, ndio maana ridda. Kwa hawa wachawi tunaona waganga hawa kisheria hawa ni wamertadi. Kwa nini? Washafanya maneno au matendo ya kuwatoa wao katika Uislamu. Usije kama mtu ana sijida kubwa na kanzu kubwa au shungi kubwa ajifanya yeye. Tunazungumza wachawi, hatuzungumzi waganga wa kienyeji kwa maana watabibu. La, hawa ni watu ambao ili uchawi, tunazungumza tena, ufanyike, contract yao ni kumkufuru na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa vitendo vyao wanaotakiwa vifanya, wanashurutishwa annahu yartadiu almushafa fi qadamaihi wa yadkhulu bihi alkhala. Hizi si hadithi za pauko pakawa, hizi hii ya maneno yanaandika wanazuoni kwamba kwanza anaambiwa kikejeli kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ni masahafu, tena kikanyage kwa miguu yake miwili au ingie nacho msalani, kwa maana ya choo. Sasa tazameni shirki kubwa kama hiyo, ili mtu apewe power kama ile lazima afanye mambo kama haya. Kwa hivyo mtu ambaye anathubutu kukitaja kile kitabu cha Mwenyezi Mungu na maneno ya Mwenyezi Mungu kama akakifanyia unajisi wa hali kama hiyo, kweli huyo mtu atakuwa na manufaa kwako binadamu au kwa binadamu yote? Huyu ni mtu ambaye anakuwa ni katili kupindukia. Jengine, minhum man yaktubu alquran alkarim bilqadhara au bidami alhaid, yani msiba. Wengine wanaambiwa waandike Qur'ani kwa uchafu, ima mtu kwa matope au kwa matapishi au kwa damu ya hedhi. Something that you can't even imagine. Watu wanafanyishwa mambo haya na wanaambiwa yafanye ili uchawi upate kutimia. Wa minhum man yaktubu ayati alquran ala asfali qadamihi, wengine waambiwa waandike Qur'ani kwa nini? Kwa miguu. Yani mtu kwa kidole cha mguu anatakiwa aandike Qur'ani, utakuwa heshimu kiandika, andika mkono wa kulia, lakini mtu anaambiwa andike kwa miguu. Wa minhum man yaktubu al-fatihata ma'kusa, wengine wanaambiwa sawa andike Qur'ani kinyume nyuma. Ama al-Fatiha ukiona imetundikwa vipi, hatuzungumzi kuna kutundika Qur'ani kwa maana protection, it's fine. Mtu anatakiwa isome Qur'ani, sio itundike. Ambayo kutundika unapoka yake hii herizi, sio herzi, herzi hii kumbe imeandikwa kinyume nyume, mtu hafahamu Qur'ani imeandikwa kinyume nyume. Yani ni mambo ya kishirikina, mambo ya kichawi, anaambiwa chini ya mto Qur'ani ukailalia chini ya mto, halafu mtu anasema kasibiwa, sijui mambo hayaendi. Unaidharau Qur'ani, unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Tabani Mwenyezi Mungu atakutia adabu, Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. We have to know the plans and the plots. Lazima tufahamu njama za hawa watu ambao wanajaribu kutucheza shere na kutuvunjia ibada zetu. Wa minhum man yuaddi salata bila wudhu'i, na wengine huambiwa sali bila kutia udhu. Ni miongoni mwa masharti yako mingi, hatuwezi kuyamaliza. Minhum man yadhbahu lishaitani fala yadhkuru isma Allahi ala almadhbuhi wa yarmi bihi fi makanin yuhaddiduhu lahu shaytanun. Na wengine wanaomba bwana, sikiliza, ili nikupe power ufanikishe hili basi umchinjie shetani. Na haya tumeona sana sana katika jamii zetu. Wallahi mimi katika maisha yangu nimeona kwetu kule Zanzibar, nimeona na nyingi takriban ndugu zangu tutakuwa mmeona. Ya anaambiwa mchinjie shetani na anaanza hasemi bismillahir rahmanir rahim. Uongo, wanadanganyana tu. Anachinjia bismi shaitani, kwa jina la shetani, kwa maana almadhbuh, halafu baadaye anaambiwa akamweke au akamtupe makanan yuhaddiduhu lahu shaytanuhu, shetani ndo anamwekea sehemu maalum, nenda chini ya mkungu, nenda chini ya mkunazi, nenda chini ya mwembe, nenda chini ya mpapai, kaweke kitu fulani kitu fulani, au kwenye chumba. Kuna wengine wanafuga kabisa, alafu kumweka yule mbuzi mle ndani au kuku au yoyote. Haya ni mambo ashirkiyat, lazima tuyazungumze, ni mambo ya kishirki kabisa. Kwa hivyo lazima tuwe makini. Minhum man yasjudu lilkawakib wa yukhatibuha, kuna wengine wanaambiwa wasujudie nyota alafu wazungumze nazo, atakwambia zohali, sasa hivi tusifanye kitu fulani, usifanye harusi mwezi huu. Kuna watu wanaitakidi ambazo wallahi hazina miguu wala masikio. Anakwambia huwezi kufanya harusi Jumapili kwa sababu hapa sasa hivi tusubiri tutizame nyota yako. Anazungumza na nyota, anatizama nyota, anatizamia. Yes, wanayo power hiyo.
Sasa binadamu tuwafahamu, wanayo pawa hii, wanapewa hizo nguvu. Why? Kwa sababu before that washafanya mambo ambayo ya ushirikina mkubwa, ndio maana wale mashetani wanafunulia baadhi ya zile siri. Kuna mengine hata kuyataja kwa hakika siwezi, kwa sababu ni machafu sana sana sana, kwa hakika hatuwezi kuyataja, lakini haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanafanyika katika hali kama hiyo, ili mtu afanye nini, aweze kufanya.